Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Kuna baadhi ya majina ambayo yameongezwa kwenye kikosi. Pengine tunaenda kuangalia, yani tunaenda kuona mchango gani baada ya watu hao kuongezwa kwenye kikosi.
Mimi Juma.
Samatta yupo.
Samatta yupo, tumeona jina lake kwenye kikosi.
Yupo.
Tumeona jina lake lakini hatujamuona yeye.
Jina tumeliona. Sasa hapo hapo ndo tunapojiuliza maswali.
Na kwenye hayo majina ambayo uliyataja yaliongezeka labda pengine Kibu Dennis, si ndio?
Kibu Dennis.
Abdulrazak Hamza aliongezwa lakini hayupo.
Hayupo. Ameingia Ibrahim Mohamed.
Yule Saduni aliitwa kipindi kile.
Ibrahim Mohamed.
Saduni hakuwepo, jina jipya.
Yes, Nasoro Saduni kwa mara ya kwanza.
Jina jipya pia na Saduni.
Suleiman Mwalimu pia ameongezeka kwenye upande wa kikosi kutokea Fountain.
Fountain Gate striker.
Naamini wanaweza wakaongeza hamasa na special pia kwenye upiganaji wa nafasi. Mwalimu anaweza akapata pia option ambazo zinaweza zikawa tofauti kupitia wachezaji. Inawezekana kuna baadhi ya mechi kama mbili tumecheza pasipokuwa, ukiangalia kwa mfano kama mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia tulicheza pasipokuwa na mshambuliaji halisi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kuwepo kwa Nasor na mwalimu pamoja na Clement Mzize inaweza ikampa mwalimu option. Tukatumia mshambuliaji halisi kwenye upande wa mechi dhidi ya DR. Na yeye mwenyewe pia aliweza kuzungumza akasema kwamba kama benchi la ufundi na wachezaji wanaujua umuhimu wa mechi ya kesho, si ndio? Ni kuhakikisha kwamba wao wanarudi na matokeo mazuri. Matokeo mazuri, tukipata sare inawezekana ikawa ni jambo zuri. Tukipata alama tatu pia inawezekana ikawa ni jambo zuri zaidi. Lakini kikubwa ni kama sisi wa Tanzania pia kuhakikisha kwamba tunawapa support, kuombea dua, kuwatakia kila la heri, waende wakafanye vizuri kwenye upande wa mchezo wao.
Juma, Bwana, acha maneno yako bwana. Mpira na dua wapi na wapi?
Dua pia muhimu.
Dua kila kitu shehe.
Ndio maana kuna vilabu huaga vinafanya dua kabla ya mechi.
Ujue mpira ni jambo la kisayansi.
Tunajua
Yaani mpira ni kama unavyoona mtu labda anaumwa kichwa. Dawa ya kichwa inajulikana. Yaani unaposema dua ni sana mtu anaumwa, unaposema dua kwenye mpira ni sana mtu anaumwa kichwa alafu anapelekwa kwa mganga.
Asi atapewa makombe.
Anaumwa kichwa.
Unaona maneno yenu hayo?
Juma mtaalamu huyu.
Makombe
Juma kumbe mtaalamu.
Sasa kichwa na kombe wapi na wapi?
Si ndo dawa.
Meza headaches, kunywa maji mengi, lala. Alafu amka.
Ukipigwa nyungu
Unaona mambo yao sasa hayo?
unatoka umepona hujapona.
Unaona maneno yao sasa?
Nyungu kwa jina tu la Kiarabu.
Juma mtaalamu Juma.
Mimi ngoja niseme. Kesho sisi tuna mechi ngumu.
Kabisa.
Na kwanza simuone hata mchezaji mmoja katika hawa walioitwa ambaye kesho anaweza akatokea kwenye lineup. Akatokea jina lake likachomoza.
Kwa maana hawa tuliowazungumza hapa.
Yes.
Haya maingizo mapya haya.
Siamini kama Nasoro Saaduni anaweza kaanza kesho, siamini kama yule Suleiman Mwalimu anaweza kaanza kesho.
Kibu.
Kibu Dennis anaweza kaanza.
Kibu Dennis anaweza kuanza kwa sababu Kibu Dennis sio mchezaji mpya kwenye national team. Wala siamini yule bwana mdogo Lanso wa KMC anaweza kaanza.
Mbele ya Lusajo.
Unajua? Hata mbele ya nani, mzee wangu? Tunaenda kucheza mechi kubwa na ngumu. Alafu dhidi ya nani?
Ya Kongo.
Kongo ujue Ukitazama lineup yao labda Mayele tunamfahamu labda na Inonga tunamfahamu.
ya kina Mayele.
Lakini kuanzia golikipa mpaka labda mtu wa mwisho wa mtu wa 11 hadi wale wanaokaa benchi, usiangalie majina yao, tazama vilabu wanavyochezea ndio utajua si kesho tunacheza mechi ya namna gani. Chancel Mbemba, unamjua Chancel Mbemba? Ndo nahodha wa timu ya taifa ya Kongo.
Hatari.
Anagonga Ufaransa ligi wani.
Hatari kaka.
Sio unaelewa? Wana mtu mmoja anavaa jezi namba 10 na mguu wa kushoto. Kwenye mechi dhidi ya Ethiopia hapa aliingia na kwa sababu walishinda magoli mawili. Na walioingia wote ndio walienda kufunga magoli, walifunga Mayele na yule Bangolongonda sijui Sambude Bangolongonda.
Bangonda.
Bangonda sijui. Hao ni watu wengine mzee wangu. Na kinachowasaidia wenzetu. Kwanza subiri, watu wanatakiwa kufahamu kesho kuna Axel Tuanzebe. Axel Tuanzebe ni mchezaji aliyekulia na aliyelelewa. Yule kazaliwa Uingereza na kalelewa kwenye academy ya Manchester.
Na amefungua kituo pia Kongo.
Sio, umeelewa? Kongo wao kuna mtu anaitwa Arthur Masuaku. Fullback wa kushoto. Yupo kwenye ligi ya Uturuki.
Alikuwa West Ham.
West Ham.
Hatuongei kwa kuwatisha watu. Lakini tunajaribu kuwapa picha ya aina mechi gani tunaenda kucheza. Kongo mtu mmoja anaitwa Gael Clichy Kakuta. Huyu ni mchezaji ambaye sisi Chelsea tuliingia katika mgogoro wa kutaka kufungiwa na FIFA kwa sababu tulimrubuni bwa mdogo. Hiyo ndo Kongo Betha. Ambao kama nakumbuka mechi ya mwisho walikuwa waliondoka hapo uwanja Taifa. Tulijaa pale kila kitu kusema sasa leo kama tunaenda kufuza mwizi tukachukua tatu.
Na sisi tuna vijana pia wanatokea Hull City. Leicester City.
Juma acha bwana Juma.
Kama Jafalandi hawezi kufachoka bwana.
Haifai chokaya. Lakini mkenge.
No, nasema hatuzungumzi haya Kwa kuwatisha.
kwa ubaya. Hatuwatishi.
Ama sio wazalendo. Tunajaribu kupeana picha. Kwa sababu mtu mwingine, ngoja nikwambie kitu, mtu mwingine anaweza katoka Alisalimu.
Tunapeana uhalisia. Alisalimu. Yona
Shabalala, wewe Shabalala.
Acha.
Wewe.
Masuaku anamwaga maji.
Alafu kuna mtu mmoja sasa hivi achezwa Gideon Kalulu. Alikuwa fullback ya kulia. Huyo ndo sasa hivi achezi kwa sababu kaja huyu Tuanzebe. Ndani hapo wana Chancel Mbemba team captain, alafu wana Inonga. Juu yao kuna mtu anaitwa Omotoyosi. Anavaa jezi namba 6. Omotoyosi kuna mtu anacheza naye. Wakongo wamenea.
Watu.
Somebody Moutoussamy, somebody Moutoussamy. Wakongo wamenea.
Ukitazama hata miili yao mkenge, hata miili yao Hatari.
futi 6. Ndio maana nasema vipi?
Leo namletea mtu Edinado.
Hatuko hapa kwa kuwatisha watu. Tuko hapa kuelezana uhalisia aina ya mechi tunaenda kucheza nayo.
Tunaenda kukutana
hiyo mosi, lakini pili ambalo kubwa kwa Wakongo. Wakongo wana point 6. Sio, umeelewa? Watazitaka pointi za kesho ziwe 9.
Ziwe 9.
Ili wawe comfortable kwa sababu hawajui wakija hapa tarehe 15 nini kinakuja kutokea. Na tunajua hesabu za mpira Afrika. Kila mmoja anategemea katika uwanja wake wa nyumbani.
Na nafikiri
lakini licha hivyo Betha, licha ukubwa wa wachezaji wao na kila kitu chao, bado haitunyimi nafasi sisi kama Watanzania kwenda kupata pointi kwa sababu kwenye huo msimu ambao walikuja kutupiga goli 3 hapa. 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi kwao tulicheza mechi ikamalizika bila bila.
Bila bila.
Yes.
Sema matokeo ya Guinea atakuwa amewashtua. Tuliyopata sisi.
Yameshtua au wao wametuchongea?
Si ndio
Unajua kama unaona ile mnapigana ile kama unataka mpigana hivi afu kama una mwemwe zako tap mwanza kumbe unaweza.
Unamwamsha. Wakalala unamwamsha.
Kumbe unaweza. Sasa tuingie kazini.
Tuingie kazini.